Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS-BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.
Mwana HAS-BILLION, hii ni picha ambayo unaweza ukawa unaiona kama ambavyo pia mimi ninaiona picha yenyewe. Ni picha ambayo inamuonesha mtangazaji maarufu kutoka kwenye kampuni ya CMG, yani Clouds Media Group, lakini pia mwanzilishi wa kituo cha mtandao wa kijamii, kituo cha TV cha mtandaoni ambacho kinafahamika kama Ayo TV, na majina yake halisi ni Millard Ayo. Ni moja kati ya watu ambao wamepata nafasi ya kuweza kusafiri kutokea jijini Dar es Salaam na kufika mahali ambapo anaishi bilionea. Namzungumzia Saniniu Laizer ambaye ameweza kutake over kwenye vyombo vya habari kama bilionea ambaye ameweza kuitangaza Tanzania kwa namna moja ama nyingine mara baada ya kuweza kufanikiwa kuyapata madini ya Tanzanite, madini ambayo ndo madini makubwa na yenye ujazo mkubwa na mazito kuwahi maybe kutokea kwenye karne hii ambayo mimi na wewe tumefanikiwa kuweza kuishi leo, na kusogeza moja kwa moja kwenye maisha halisi na baadhi ya vitu ambavyo inawezekana wewe ukawa huvifahamu kuhusiana na maisha halisi ya bilionea Laizer, yeye pamoja na familia yake wakiwa wanaishi huko huko Arusha. Cha kwanza ambacho ningetamani kukupitisha kwako ni kuweza kufahamu haya maeneo ambayo unayatazama kwenye hii video ambayo unaitazama right now. Hapa ni Arusha, jijini Arusha. Eneo linafahamika kama Mererani, lakini pia ni moja kati ya maeneo ambayo yamekuwa na umaarufu kutokana na swala la uchimbaji wa madini kwa kipindi kirefu sasa. Unaambiwa hapa unapopaona ni sehemu ambapo ni boma ya maisha yake yeye pamoja na familia yake. Saniniu Laizer amefanikiwa kuweza kujenga nyumba nne. Of course hapa inakuwa ngumu kuweza kuzihesabu haraka kwa sababu tunaiona hii moja upande wa kulia, lakini tunakiona kile cha mbele ambacho ni cha mlinzi. Tunaona sehemu ambapo watu wanapumzika. Kwa upande wa nyuma huku kuna nyumba nyingine tatu kubwa ambazo hazionekani kwenye hii picha ambayo unaitazama right now. Lakini maisha ya Saniniu Laizer yamekuwa ni maisha ya kushangaza kwa namna moja ama nyingine. Ni moja kati ya watu ambao walijaliwa kuwa na uwezo, lakini hawajiweki wazi kwa watu wengine ili wafahamu maisha yake. Maisha yake unaambiwa ni ya kwake yeye pamoja na familia yake, na anapambana kuhakikisha kwamba kila inapoitwa leo wanasonga kwa namna moja ama nyingine. Na vifuatavyo ni baadhi ya vitu ambavyo Saniniu Laizer amefanikiwa kuweza kuwa navyo kwenye maisha yake. Cha kwanza kabisa, amefanikiwa kuwa na familia ya watoto wapatao 30. Hesabu wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka 30. Amefanikiwa kuwa na idadi kubwa ya watoto wapatao 30. Huenda labda kwako wewe pamoja na mimi ikawa ni kama idadi ya watoto wa ukoo mzima ambao mnao, kwa sababu utakuta familia moja na watoto wawili, nyingine watoto watatu, mpaka wanafika 30, sio chini ya familia 6, wengine mpaka 10 ambazo zimefanikiwa kuwa na idadi hiyo yote ya watoto. Lakini kwa upande wa Saniniu imekuwa ni tofauti, amefanikiwa kuwa na familia yenye watoto wapatao 30. Lakini hii familia sio familia ambayo imetengenezwa na mama mmoja, ni familia ambayo imetengenezwa na wake wanne ambao kila mke ana idadi yake ya watoto ambao bado HAS-BILLION anajitahidi sana kufuatilia hapa haraka haraka, inaniwea ngumu kuweza kupata kila mke ana watoto wangapi, kwa sababu bado Saniniu Laizer, a new billionaire, hajaweza kuwaweka wazi. Lakini kikubwa ambacho ningetamani ukifahamu ni mfanyabiashara mdogo kwa mjibu wa namna ambavyo inasemekana.
Lakini Watanzania walio wengi wanapinga kulingana na namna ambavyo maisha yake yanaonekana tu haraka haraka. Ni mmoja kati ya wafanyabiashara ambao wamejaliwa kuwa na maisha ya namna yake, maisha ambayo anayatumia kuweza kuendesha familia yake ya watoto wapatao 30. Leo hii Saniniu Laizer amekuwa ni mmoja kati ya matajiri wakubwa ambao wataendelea kutajwa Tanzania, lakini mpaka nje ya mipaka ya Tanzania, akiwa amekabidhiwa Tanzanian shillings 7 point something billion. Kuanzia leo tunamwita bilionea Saniniu Laizer kwa hilo ambalo amefanikiwa kuweza kulipata. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa uvifahamu kuhusiana na maisha halisi ya bilionea Laizer, na miongoni mwa vitu ambavyo inabidi uvifahamu ni moyo wake wa ajabu wa kuweza kusaidia watu wengine. Saniniu, kulingana na mfumo wa maisha ambayo yeye aliishi, anasema hakufanikiwa kuweza kupata mfumo wa maisha ya shule. Yaani yeye ameishi mfumo wa maisha ya kawaida kama mpambanaji, na mpaka anakuja kuyapokea mafanikio ambayo amepokea leo hii, kama ambavyo tumekuwa tukisikia na kuona, vyote vimetokana na jitihada zake binafsi za upambanaji. Hajabahatika kufika maisha ya elimu za juu kama mimi ama wewe ama ndugu yako wa karibu ambavyo amefanikiwa kufika. Maisha yake, anakuambia elimu nzuri aliyofaidika kuipata vizuri ni elimu ya darasani, yani shule ya msingi, sekondari, vyuoni. Maisha hayo ni maisha ya familia yake tu, ndicho ambacho anakitamani kwa upande wake. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao hawajafanikiwa kabisa kuweza kubukua vitabu mpaka kufikia elimu ya juu. Lakini kikubwa ambacho Saniniu Laizer ameweza kukitaja leo ni kwamba amefanikiwa kujenga madarasa mawili kwa ajili ya wanafunzi. Na nikwambie jambo moja tu, sio tu kwamba amefanikiwa kujenga madarasa mawili kwa ajili ya wanafunzi kutokana na pesa ambazo amepokea hizo za bilioni 7 na nukta kadhaa, bali amefanikiwa kuweza kujenga hayo madarasa toka mwanzoni, kwa sababu anasema mimi ninaithamini elimu, watoto wangu mimi natamani wasome. Kuna watoto wa maskini wengi ambao wanaishi maisha ya kutupwa, hawana elimu, natamani kuona wanasoma na kuipata pia elimu. Lakini Laizer amesema alishawahi kufanikiwa kuwasiliana na mkuu wa wilaya wa hapo anapoishi hapo wilayani kwake, akitamani kuona anasaidiwa kwa namna moja ama nyingine kuweza kufanikisha shughuli nzima ya kuweza kufanikisha hili swala la shule. Na kwa mujibu wa kile ambacho yeye amekiongea, amesema mkuu wa wilaya alimuitikia na kusema kwamba atakuwa ni miongoni mwa watu ambao watafanikiwa kuweza kujitokeza pia ili kuweza kumdhamini ama kumsaidia kwa namna moja ama nyingine na kuweza kumfanikishia ufunguaji wa shule ambayo ameijenga. Mpaka sasa hivi amejenga madarasa mawili, lakini anatamani kujenga madarasa mengi zaidi nje ya hapa, na nakwambia atakapozipokea hizo pesa basi ataongeza madarasa mengine matano ili afanikiwe kuweza kuwa na madarasa yapatayo 7 kama itawezekana. Lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wanaishi maisha ambayo ni ya kawaida kwa wale ambao wamefanikiwa kuwa na maisha ya level hizi. Lakini kwa mwana HAS-BILLION, nadhani wewe unaweza ukahisi ni miongoni mwa watu ambao wanaishi maisha ya kifahari, tena sio kidogo, wanaishi maisha ya kifahari haswa haswa. Yeye anatumia gari aina ya Land Cruiser. Haionekani vizuri, lakini kwenye hii picha ambayo unaitazama right now unaweza ukawa unaona upande wa kulia wa hii picha kuna gari ambalo limepaki, tunaona tu upande wa nyuma kidogo, then kwa nyuma tunaiona pia tairi ambayo imefungwa kwenye hiyo gari. Anakwambia hiyo ndo gari pekee ambayo anayo na ndo gari pekee ambayo anaitumia, ndo gari ambayo inamsaidia kuweza kuendesha maisha yake kila inapoitwa leo. Hayo ni maneno ambayo ameongea bilionea Laizer, na ni moja kati ya maneno pia ambayo amefanya wana HAS-BILLION wengi kutamani kufahamu maisha halisi ya bilionea Laizer na familia ya watoto wapatao 30 na wake wapatao 4 ambaye amefanikiwa kuwa nayo na anaishi nayo eneo moja. Wamasai wanasema wanaishi wote bomani. Langu Ilikuwa ni kuhakikisha kwamba nakusogezea habari hii, unafahamu nini ambacho kinaendelea. Right now anatamani kufungua mall ya kwake ili aweze kuendesha maisha na kuifanya hii shule iweze kufanya kazi kama vile ambavyo yeye pia amefanikiwa kuweza kutuelezea wana HAS-BILLION wote ambao wamepata airtime ya kuweza kukutana na hili ambalo ninakwambia right now. Na hayo ndo maisha halisi ya sasa ya bilionea Saniniu Laizer. I'm out.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS-BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, uwe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.